E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Recho. Bado Recho bwana ni kama amechukizwa kwelikweli na kitendo cha Mange Kimambi kumdili Niffer. Chukizwa kwelikweli na kitendo cha Mange Kimambi kumwandama Niffer. Na hapa Recho anasema Mange Kimambi anapaswa amuombe Niffer msamaha, rasivyo huyu Recho anasema hatamwacha salama Mange Kimambi. Recho ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na Mange Kimambi, ameeleza vitu vingi sana, ametukana matusi mazito kwa Mange Kimambi, na hii yote ni anataka Mange Kimambi amuombe msamaha Niffer kwa kumwanika na kumdhalilisha Niffer kwamba bwana ameoa hajaolewa, Niffer sijui amehongwa mtaji na mama mmoja anaitwa Yahaya yuko South Africa na vitu kama hivyo vingi sana. Sasa Recho amevalia njuga hilo swala na kuja kumtukana kwelikweli Mange Kimambi. Tumsikilize Recho akizungumza.
Mange, achana na mkwe wangu na achana na binti ya mume wake, ndio mkwe wangu. Sasa basi, ukisikia kapalipo Recho uga ukanyagi. Hii sehemu ulioingia ni sehemu ambapo sio. Umeingia kwenye moto, kwenye fire. Unanijua. Pambana Mange na ukimwi wako kwanza. Pambana na ukimwi wako sababu unaenda kutana na babako na babako mama yako, mama mwenye kafa na ngoma, mamako mapilipili. Unavyozalilisha watu, hatupendi kuongea wazazi wa watu. Hatupendi, I don't like to do that. Lakini I have to kwa ajili ya wewe. Kusema mama yako yuko kaburini huko anaoza na minyoo, umfuate huko huko. Tumesha kuchoka. Mfuate na babako huko huko kaburini. Achana na binti yangu. Wanasema kwanzae mmaliza, anayekuja kwa marungu na wewe chukua panga kwa kujihami. Ongea kuhusu watu wengine, achana na binti yangu Mange. Umeingia sehemu isiyoingilika. Recho Dangwa, unanijua. Unanijua we malaya mchafu, malaya mbovu ambaye huwezi kujiuza kwa sababu toka amejua una ngoma ukaamua kujifungulisha hicho kiipi chako kwa kuzalilisha Watanzania ambao hawana hatia. Koma. Niffer serikali inamjua. Usitake kumtoa kwenye reli kwa mambo yako ya kipumbavu, mambo yako ya kijinga Mange. Yeye na mume wake wasitake kufanya mambo yako kwa ajili yako. Kwa mfano hata kama duka mkwe wangu kafunguliwa na Niffer, inakuhusu nini? Si mwili mmoja. Si mwili mmoja. Mkwe wangu anafanya biashara. Lakini wewe unatafuta tu sababu ambazo hazipo. Inakuuma nini? Wewe umekaa na ving'asti wangapi? Toka Nyerere anavaa kaptula ni rahisi. Unauza. Umepata nini? Hujapata chochote. Zaidi una ngoma, una uburia, unazidi kuishi, umebakia mfupa. Yaani umebakia hata kifimbo chenye kina nafuu. Hata kidole changu kini kinene kwa Mange kwa sasa hivi. Ulivyokuwa na ukimwi ule wa zamani, umevyokupeleka. Kufa shetani haraka sana, tufanye sherehe mbwa wewe. Takataka kabisa. Achana na Niffer na mume wake. Achana kabisa, umeenda sehemu nyingine, achana na wanangu. Tukana hivyo hivyo vitoto vyako vichoko. Ndio vitukana, ongelea vitoto vyako. Malaya mchafu, mamako Mange kaburini. Koma. Nataka kuja kuongea chochote kile na Mange na wewe kwa sababu Mange amezalilisha watu wengi, wakina Gigi, wakina nani, wakina nani, kazalisha wengi, wakina Wolper, wote wakina Wema. Wema mwenyewe anashangaa kajipeka nikazalisha sana, kamzalilisha. Shetani mkubwa wewe. Koma kwa Niffer, umekosa sehemu pa kuingia. Mange, achana na mkwe wangu na achana na binti ya mume wake, ndio mkwe wangu. Sasa basi, ukisikia kapalipo Recho uga ukanyagi. Hii sehemu ulioingia ni sehemu ambapo sio. Umeingia kwenye moto, kwenye fire. Unanijua. Pambana Mange na ukimwi wako kwanza. Pambana na ukimwi wako sababu unaenda kutana na babako. Na babako akata na mpira mamako, mama mwenye kafa na ngoma, mamako mapilipili.
Unavyozalilisha watu, hatupendi kuongea wazazi wa watu, hatupendi. I don't like to do that, lakini I have to kwa ajili ya wewe kusema mama yako yuko kaburini huko anaoza na minyoo, umfate huko huko. Tumesha kuchoka, umfate na babako huko huko kaburini. Achana na binti yangu. Wanasema kwanzae mmaliza, anayekuja kwa marungu na wewe chukua panga kwa kujihami. Ongelea kuhusu watu wengine, achana na binti yangu Mange. Umeingia sehemu isiyoingilika. Recho Dangwa, unanijua. Unanijua we malaya mchafu, malaya mbovu ambaye huwezi kujiuza kwa sababu toka amejua una ngoma ukaamua kujifungulisha hicho kiipi chako kwa kuzalilisha Watanzania ambao hawana hatia. Koma. Niffer serikali inamjua. Usitaki kumtoa kwenye reli kwa mambo yako ya kipumbavu, mambo yako ya kijinga Mange. Yeye na mume wake wasitaki kufanya mambo yako kwa ajili yako. Kwa mfano hata kama duka mkwe wangu kafunguliwa na Niffer, inakuhusu nini? Si mwili mmoja. Si mwili mmoja. Mkwe wangu anafanya biashara. Lakini wewe unatafuta tu sababu ambazo hazipo. Inakuuma nini? Wewe umekaa na vingasti wangapi? Toka Nyerere anavaa kaptula ni rahisi, unauza. Umepata nini? Hujapata chochote. Zaidi una ngoma, una uguria, unazidi kuishi, umebakia mfupa. Yaani umebakia hata kifimbo chenye kina nafuu. Hata kidole changu kini kinene kwa Mange kwa sasa hivi. Ulivyokuwa na ukimwi ule wa zamani, umevyokupeleka. Kufa shetani haraka sana, tufanye sherehe mbwa wewe. Takataka kabisa. Achana na Niffer na mume wake. Achana kabisa, umeenda sehemu nyingine, achana na wanangu. Tukana hivyo vitoto vyako vichoko. Ndio vitukana, ongelea vitoto vyako. Malaya mchafu, mamako Mange kaburini. Koma. Nataka kuja kuongea chochote kile na Mange na wewe kwa sababu Mange amezalilisha watu wengi, wakina Gigi, wakina nani, wakina nani, kazalisha wengi, wakina Wopa, wote wakina Wema. Wema mwenyewe kashangaa kajipeka nikazalisha sana, kamzalilisha. Shetani mkubwa wewe. Koma kwa Niffer, umekosa sehemu pa kuingia.